There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Siri ya machozi haya ni wewe wajua. Siri ya machozi haya ni wewe wajua. My good people, hey, niliwaambia tu, there is some good news that is behind the curtains that we are not even able to see them, but they are coming. The territory of Mavingumu is on fire. Fire! Kwisha kila kitu. Kwisha kila kitu. Na niliwaambia tu, by the way, unajua ukiona mimi nikiwa na raha, I knew there is something that is coming up. The territory is on fire. Wachawi wamevamiwa. Hey. And this was my prayer by the way. Na nimeomba sana. Nilikuwa naomba nasema, chameni, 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 Mungu saidia timu Senior Dave. Angalau waweze kufika mapema, wakonke those territory of Mavingumu so that we can save our officers. Unajua hili jambo venye limenipa stress. Hili jambo limenipa stress, yani limenipa stress. Nikiangalia hivi Officer Charles, nikiona amewekwa chini almost to be killed. Ninasema mimi kwisha. Mpaka nikafika mahali nikasema mimi sasa, if all these things are going the same way vile ninaziona, I will quit from YouTube. Go elsewhere. I don't know. Hata Mungu amesema Amanya, there is nowhere you are going. Usibebe virago vyako uende. Kwani ningeenda wapi? Niende wapi? Niende TikTok? Ama niende Facebook ya watoto? Hapana. I'm here. Na Mavingumu lazima tumusukume, tumusukume until we make sure that Mavingumu is dead. But the territory imekuwa conquered. Zile mavitambara zenye wameweka hapo, hiyo mauchawi hapo mahali walikuwa wamefanyia uchawi, it's on fire. Paka Champee amepatikana. You can see Senior Dave now anasema Champee is here. Lakini mimi I'm asking myself a lot of questions about Champee. Champee. Kwa wale watu ambao mimi sina future na wao ni Champee. But I don't know what about Senior Dave. Anafikiria vipi kumuhusu Champee? Manake if it was my own wish, ningesema it's okay. Champee amekuwa kwa uchawi. Yaani na ukimuona kabisa ni mchawi wa kweli, sio yule mchawi wa kubahatisha. Hata afadhali Elvis. Elvis kameweza kamefanya tuku kusurutishwa na kusukumwa kwenda kwa uchawi, lakini hakuwa ameamua mwenyewe kutoka ndani yake. Lakini ukiona upande mwingine Champee ni mtu mwenye ameamua kuwa mchawi. Na kile kitu ambacho kinanifanya mimi ninamdoubt Champee so much to a point mpaka hata saa hii bado mimi roho yangu haija settle down that I can accept Champee back is because anko yake it's as if yeye ndiye Mavingumu. Anko yake it's as if yeye ndiye amebeba the bearer of Mavingumu. Maana ukijaribu kusikiliza vizuri, japo tumechoka na hizi video za uchawi, tumechoka. By the way, we are tired with this mauchawi, mauchawi, kila wakati ni uchawi, uchawi. Ndio manake mimi nikawa nasema jamani, Mungu saidia timu Senior Dave ifike na mapema, iharibu hii mambo ya urogi, iharibu kila kitu, ndio at least tuone kama amani itarudi hapa kwa Senior Dave. That was my prayer. Na ninapoona hapo that Champee is here, ameshapatikana, automatic the territories of Mavingumu zimefahamiwa. Lakini nilikuwa najiuliza, ukisikiliza vile wanasema wale watu wanasema, oh, mfurahishe sijui Malkia, mfurahishe Malkia, meaning mamake huyu msichana ako hapa, huyu Muroki ambaye ndiye Elvis ameenda kuozeshwa huyo mwanamke. Huyo sasa ndiye bibi yake. Sasa wanasema huyu msichana mwenye ako hapa ndiye bibi ya Elvis. Sasa wanasema afurahishe mama yake. Mama yake uko wapi? Baharini. Which means Mavingumu anaweza, mimi hata ndio sielewi hapa. Mavingumu kwani ni huyu mzee anko yake Champee? That is the main question. Then I may take it like Mavingumu yuko sehemu fulani na ndiye huyo wanalifaa kuwa ni mama ya huyu, ndiye ako baharini. Maana kama unaweza ukakumbuka from the beginning tuliambiwa Mavingumu anaishi baharini. So by the way, kuna uwezekano Mavingumu ni huyo mamake huyu msichana sasa. Maana hatukuambiwa kama huyu Mavingumu ni mwanamume ama ni mwanamke. Lakini ukisikia hapa kila kitu ambacho wanakifanya hawa warogi, wanasema tumfurahishe nani? Malkia. Tumfurahishe Malkia. Tumfurahishe Malkia. Na Mavingumu usikii wakitaja. Which means Mavingumu is in between huyo mwanamke mwenye ako baharini mwenye ataonekana, and I'm thinking that is why walisema is unseen. Ako baharini na huyu anko yake Champee. Na mimi nisa kuelezea sababu kubwa ambayo inanifanya mimi ninamdoubt Champee 100% is because anko yake yuko hapa na anaonekana yeye ndiye flag bearer wa Waroki wote. Yeye ndiye kinara wakati kutoka kwa Mavingumu. So unajua sometimes vitu zingine unasikia kama unacheka. Champee sasa ndio huyu. Sasa tujaribu tu kufikiria. Let's come together. Tuweke vichwa pamoja tufikiria. Champee sasa kapatikane. Kaombewe. Kaseme kamekuwa kasuri. Kamekuwa sawa. Swali. Who will welcome Champee? Na Champee atakuja vipi kwa Senior Dave? While Champee ameonekana kuwa mstari wa mbele kumbetray Senior Dave. Not only akiwa kwa Uroki, hata alipokuwa kwa Senior Dave. Mimi nikijaribu kukumbuka Champee, Champee has been a menace. Champee has been so wild since the beginning nikimjua. Champee ndiye alipeana babake Senior Dave. Champee ndiye alikuja, yani zile vituko ambazo Champee amefanya, they are more than enough. Sure, they are more than enough. Zile vituko ambazo Champee amefanya. And now tunaambiwa Champee is here. Amekuja sasa. Amepatikana. Are we going to accept Champee back? Or we are going to leave Champee and go anywhere? And I think that is even why hata familia yake haishughuliki. Manake Champee alipotea kitambo sana. Hata familia yake ingekuwa imetokelezea iseme, oh, kuna mtoto wetu tunamuona tu kwa TV amekaa mchawi, mlifanya nini, yuko wapi? The same way previously familia ilikuwa inakuja mpaka anko ya Champee akakuja. That is when tulikuja kujua anko ya Champee. Lakini saa hii kila kitu iko si. Unafikiria kwa nini? Because they know Champee is with his uncle. So they are in good hands. They are safe. That is why hawakuji kuulizia wapi mtoto wetu. Mbona tunamuona kwa TV amekuwa mchawi? Kwa sababu already they know huyo ni mchawi. Na especially wakiwa na anko yake ni waroki hao. My good people. Kuna mtu mwingine ameniambia, mimi ninawaambia let's pray for team Senior Dave. Hakuna siku ambayo tunaweza tukaorganize prayer sisi sote pamoja hivi tukaomba. Nami nikasema lazima niwaulizie hili, mniambie kama tutatafuta hata kama ni masaa kidogo, we come even if it's live, tukuje tuweke live, Tuombe sisi sote, yani tunaomba. We just pray. I will give out my number. Mtu anapiga, anaomba, anamaliza, mwingine anapiga na mwingine anapiga. We pray, kila mtu aombe. That is what I'm planning. Lakini nimeileta kwenu, sijaweza kupitisha, nimesema that must be like that. No. Sasa ni nyinyi mniambie mnaona vipi? Kama mnakubali that one is good, because sisi ni watu wa kuombea Senior Dave and we know Senior Dave anatopoa kwa sababu ya maombi. Tuweke saa ngapi na siku gani? Kama ni leo saa ngapi? Niambie. Hiyo nimewaachia comment kwa comment section. Nikirudi tutaona mmefikia wapi ili tuweze kuchusi hiyo masaa. Ikigonga hivi tunaingia live, namba ya simu napeana, mnapiga, ninaomba, nyinyi pia mnapiga, we pray together. God bless you, muwe na wakati mwema. Let's meet on the next video tukiendelea kusonga.